Michael, sikia nikwambie, wewe ni mwanaume, acha kufikiria sana hao wanawake, haujazaliwa nao.
Watafurahi kwa kuniomba na kuniabudu mimi Lusifa.
Kumbuka ulisha saini mkataba na Lusifa kwamba maisha yako yote utaishi bila kuwa na mtoto.
Sharti langu ni gumu sana. Sihitajiki kufanya mapenzi na mwanamke yoyote, na endapo nitafanya hivyo.
Kwani sisi tuna tatizo gani? Kwa nini Mungu anatufanyia hivi? Natamani na mimi niitwe mama.
Dunia ina mengi, ona leo najuta, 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 najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil, haina uhuru. Money of devil, inakufuru Mungu. Money of devil, kiota cha uovu. Money of devil, muda wote ni hofu.
Boka, hauwezi kubadilishiwa adhabu. Kumbuka ulisha saini mkataba na Lusifa kwamba maisha yako yote utaishi bila kuwa na mtoto. Utaweza kukutana na mwanamke yoyote na kufanya naye mapenzi, ila swala la kumpa mimba hilo sahau. Wenzio wote kwenye chama wanaishi kwa kufuata masharti, na hakuna hata mmoja amewahi kubadilishiwa masharti, kwa sababu masharti hayo ndiyo maisha yako. Hivyo basi, nenda ukaishi kufuata masharti yako.
Ni heri kulala chini, niwe na amani ya moyo. Dunia ina mengi, ona leo najuta, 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 najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil, haina uhuru. Money of devil, inakufuru Mungu.
Miki, maisha ni mazuri sana. Tunakula tunachokitaka, tunavaa tunachokipenda, lakini maisha ya mwanaume hayakamiliki pasi na mwanamke.
Michael, unamaanisha nini? Mbona mimi sijakuelewa? Ni kitu gani ambacho unazungumzia?
Miki, maana yangu inalenga kuhusu sharti langu. Sharti langu ni gumu sana. Sihitajiki kufanya mapenzi na mwanamke yoyote, na endapo nitafanya hivyo, baada ya kumaliza tu, lazima huyo mwanamke atakufa. Sasa faida na raha ya hizi pesa ni nini? Raha za hizi pesa ni kujiachia na watoto wazuri, warembo, wenye sifa za Kiafrika. Lakini mimi na pesa nitaenjoy na nani? Inaniuma sana, tena haswa pale ninapowaona watoto wazuri kila kukicha. Natamani nimkamate mmoja nimfungie ndani, lakini ndo haiwezekani. Napagawa sana mshikaji wangu.
Hivi Michael, una matatizo gani mshikaji wangu? Hivi kati ya sharti lako na masharti yangu mimi, ni nani mwenye masharti magumu? Michael, mimi nalala na mama yangu mzazi. Hivi umeshajaribu kufikiria uzito wake? Alafu sharti lako ni rahisi kuliko sisi sote. Maana wewe hujakatazwa kulala na mwanamke, ila tu huyo mwanamke ukishalala naye atakufa. Sasa hapo ugumu upo wapi? Wewe unakamata miskali yoyote, unakula mzigo, ukishamaliza akifa wewe haikuhusu. Ushamaliza haja yako. Ukimtaka mwingine unakamata, unapiga mashine, akifa wewe haikuhusu. Ushapunguza uzito wako. Sasa hapo ugumu upo wapi? Na ukizingatia wanawake wapo wengi duniani zaidi ya wanaume, na kila siku wanazaliwa upya. Acha ujinga, unapaswa kushukuru kwa kupata sharti jepesi sana.
Miki, usisahau unazungumzia maisha ya binadamu. Nitakuwa napoteza maisha ya wanawake mpaka lini?
Unawajali sana wanawake, sijui umezaliwa nao. Wewe piga mzigo, achana nao. Wana shida gani bwana? Kwani wewe inakuuma nini labda? Hebu jaribu kufanya maamuzi, acha kufikiria mambo ya kijinga. Michael, sikia nikwambie. Wewe ni mwanaume. Acha kufikiria sana hao wanawake. Haujazaliwa nao. Wewe kula mzigo, akifa wewe achana naye. Haikuhusu, ameshakufa huyo. Utakamata mwingine utakula mzigo. Wewe ni kitu gani ambacho unawaza? Eh? Nakushangaa sana mshikaji wangu. Yaani nakushangaa sana. Tumia akili bro.
Heshima, amani na nguvu ziwe juu yako mtukufu Lusifa. Nimekuja kuleta takwimu mpya, na takwimu zinaonyesha wafuasi ni wengi wanazidi kuongezeka na jina lako linazidi kukua. Baada ya miaka michache dunia yote itakujua wewe na wote watakuabudu wewe. Kikubwa ninakuomba uzidi kuongeza nguvu kwa wafuasi wako ili wazidi kukuamini, kukutumikia pamoja na kukuabudu.
Asante sana kwa kuwasahinisha wanachama wapya, na ninakuahidi watafurahi kwa kuniomba na kuniabudu mimi Lusifa. Pia naona Juma anapambana sana, hivyo nitakupa zawadi yake na yeye uweze kumpelekea.
Mume wangu, hizi changamoto zitaisha lini? Haya matatizo yataisha lini? Kwa nini kila siku ni mimi tu? Kwa nini kila siku ni sisi tu? Kwani sisi tuna tatizo gani? Kwa nini Mungu anatufanyia hivi? Natamani na mimi niitwe mama. Natamani na mimi nipate mtoto wangu kama wanawake wengine. Natamani wewe uitwe baba. Natamani niletee heshima katika familia yako. Natamani nimpakate mtoto wangu kama wanawake wengine wanavyopakata watoto wao. Nitembee na mtoto wangu.
Usilie. Mimi naamini kila jambo na wakati wake. Hatuwezi kuvuna wakati wa makulima. Hivyo naamini wakati wetu unakuja, tena haupo mbali. Ninachofurahi ni kuona kwamba unanipenda, na mimi nitahakikisha unapata tabasamu na furaha kwa gharama yoyote ile. I love you. I love you.
Nakupenda pia mume wangu.
Mkuu, mimi acha nikwambie ukweli. Yaani inavyoonekana hawa watu wa Lusifa wamekuzidi nguvu. Sisi kweli tuna hamu ya kula nyama ya binadamu, na hatuwezi kula nyama ya binadamu kama hatujamloga mtu.
Yaani tumchezee ndo tuweze kumla nyama. Waswahili wanasema ukishindwa kushindana na mtu basi ungana naye. Hivyo basi na mimi nikaona nikuambie tu, nisionekane tu mroporopo. Ni hayo tu mkuu.
Kelele! Mimi siwezi kushindwa.
Lakini mkuu, najua tunahamu sana kula nyama ya binadamu, lakini hawa Lucifer wametuzidi nguvu. Ni bora tungeamua mkoa mwingine kabisa kuliko kuendelea kukaa hapa, maana hali ya hapa imeshakuwa ngumu sana, sio pazuri kabisa, kwa sababu pale unapomtokea mtu na kumpiga kimbola, ghafla mtu wa Lucifer anakutokea, anakuonya, na ukikataa tu anakupelekea moto ile mbaya. Kwa hiyo tuame tu mkoa.
Wewe tu toka kelele! Kumbe nyie nyote ni waoga. Hapa hakuna kuhama mtu, lazima tuwaonyeshe na sisi ni zaidi yao.
Bila shaka unaonekana kujiamini sana, na unajiamini kwa sababu uliopewa na Lusifa.
Unajiamini kwa sababu ya nguvu
Sasa nisikilize,
Sijaja hapa kumzungumzia
kumzungumzia Lusifa, bali nimekuja kukupa salamu, wapelekee wenzako na wakubwa wako muache watu wangu, msiwafuatilie, wafanye kile wanachoweza, msiwafuatilie wala kuwazuia.
kukupa salamu, uwapelekee wenzako kwamba watu wacheni kile wanachoweza kufanya, Endapo mkiendelea kuwanyima furaha basi nitaingilia mimi, na endapo hii vita
Endapo mkiendelea kuwasumbua na kuwanyima furaha na amani, basi hii vita nitaingilia mimi, na endapo hii vita nikiingilia mimi, hamtaweza kushinda mbele.
hamutaweza kushinda mbele.
Maumivu, maumivu, kilio hakiishi, ni majonzi, machozi hayakauki, ni simanzi. Lusifa ni kiota cha dhambi.
Miki, kuna shida gani? Mbona upo hivyo?
Mkuu, kuna tatizo kubwa sana. Wakati natembea mara ghafla nikaona mtu ametoka juu, lakini muonekano wake ni kama wa kichawi hivi. Ila nilijaribu kumshambulia lakini nilishindwa. Alinipiga na nguvu ambayo sijui ilitoka wapi. Pia amenituma niwafikishie salamu nyie wakubwa zangu kwamba tukae mbali na vijana wake.
Mikidadi, hakuna jambo kama hilo. Haswa ulivyosema kwamba anaonekana kama ni mchawi mchawi. Kwa sababu mchawi yoyote kwetu sisi hana nguvu ya kutufikia wala ya kutupiga. Hilo jambo hamna. Yaani mimi ninachokiona wewe kinachokusumbua ni hofu tu. Una uoga ndani yako na ndio maana unaona hayo mambo. Lakini hilo jambo hamna. Sisi tuna nguvu kuzidi mtu yoyote yule, kwa sababu jamii yetu ndio inayotawala huu ulimwengu. Kisha unakuja unaniambia eti kwamba mkuu nimekutana na 1 2 3. Hilo jambo ni la uongo na sio la kweli.
Ndio mkuu, tena nimekutana naye muda si mrefu, hata nusu saa sidhani kama imeisha, na nilikuwa hivi hivi nilivyo, na inaonekana pia ana nguvu sana kutuzidi sisi.
Mikidadi, hemu kuwa makini. Acha kuwazawaza na kuonaona mambo ya ajabu. Wewe una hofu ndani yako ambayo wewe inakuendesha uone hivyo vitu vya ajabu, lakini sio kwamba mchawi eti amekutokea na akakupiga. Huo ni uongo, kwa sababu naamini katika jamii yetu hakuna hiko kitu kutokea, kwa sababu katika jamii yetu hakuna uzembe kama huo ulishawahi kutokea ya kwamba eti mchawi aje aonekane katika akitujaribu. Lakini pia inahitajika uongeze kutoa kafara ili Lucifer akuongezee nguvu na ulinzi mkubwa.
Ni heri kufa masikini kuliko tajiri wenye mateso.
Ni heri kulala chini niwe na amani ya moyo. Dunia ina mengi, ona leo najuta, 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 najutia.
Juma, nimetoka kwa mkuu wetu Lusifa. Ametupongeza na pia amekupongeza sana kwa kuongoza wenzako, na amenipa zawadi nikupatie.
Nashukuru sana mkuu. Na mimi nimeipokea kwa mikono miwili zawadi kutoka kwa mkuu wetu Lusifa. Asante sana. Tutaendelea kumtumikia na kumwabudu yeye, kwa sababu yeye ndiyo ngome yetu tunayemtegemea.
Ni heri kufa masikini kuliko tajiri wenye mateso. Ni heri kulala chini niwe na amani ya moyo. Dunia ina mengi, ona leo najuta, najuta, najuta,